Bad news to William Samoei Ruto. Why? Ruth Odinga, a younger sister of Raila Amolo Odinga, have declared herself that come 2027, she will be on the presidential ballot against William Samoei Ruto. Pressure is increasing every day, every night. Na amesema kuwa ODM lazima ijisimamishe, si kila wakati ati iko kwa broad based, broad based. No, ODM is a party itself. My people, the real question is, what will William Samoei Ruto do come 2027 in order to gain the presidential seat? But before that, acha tutazame hiyo video ya Ruth Odinga.
Without a strong party, hakuna pali tunaenda. Party haiwezi kusambaratika. Party lazima ikuwe mmoja. Na tusimame na tuseme, simama gangari. Na msiwe waoga. This is the biggest party we have in the whole of Africa. Tunasema onge ringo. Umesikia hiyo? Onge ango, onge ringo. Hakuna kukimbia. Tunawachia wanani party. Party zingine ndogo ndogo, zingine za sijui tribe moja, sijui nini. Hapa unaona mimi siwezi hata kuongea Kijaluo. Kuna sijui watu nimeona Waturkana, wale wa Coast wote wako hapa, na hii ndio party yetu. So I want us to be strong. Now we are having by elections. Kesho tunaenda Magarini. We are going as Orange. Orange ODM. Hakuna party inaitwa broad based. Umesikia? Hata Malava tuko na candidates ya UDA na wapi. Wanaenda kama UDA. Sisi pia tunaenda kama ODM. Kama ODM. Sisikii. ODM. Hivyo ndio sauti nataka. Unajua tuko na nini, tuko na huzuni, lakini party lazima iendelee. And I'm saying a united party. Tukifika 2027, whoever, we can feature our own candidate, we can say UDA kuja and kuja ujoin sisi, ama ikue party yao wengine wakuje kwetu, but we must go to that table strong. Kama tunaenda huko strong, hatutakuwa na party. Hatutakuwa hata na mabiti. Hata ukiingia anywhere, you have to have the people who are yours. Your soldiers are there, and you guys are our foot soldiers. Msidanganywe, party ni hapa, sisi ndio party. ODM is going to remain strong. The party leader here is a very fair party leader that we have. He is going to look after everybody. Hakuna kushika mkono.
Yeah, my people, first thing William Samoei Ruto anafaa afanye ili aweze to be elected again come 2027. First, achukue deputy president who is a Luo, either Babu Owino, Edwin Sifuna ama hao, because sahi wa Kikuyu hawatrust William Samoei Ruto tena. Kama si hivyo, William Samoei Ruto anafaa achukue a deputy president who is from Kikuyu land, lakini si Kithure Kindiki, because Kithure Kindiki ni kama saidi pahali. My people, can you compare Rigathi Gachagua with Kithure Kindiki? Comment hapo chini. Can you compare Rigathi Gachagua with Kithure Kindiki? No. Can you compare Rigathi Gachagua? Can you compare Kithure Kindiki with Kalonzo Musyoka? No. Can you compare Kithure Kindiki with Ndindi Nyoro? No. Kwa sababu Kithure Kindiki politics zake si kali sana. So my people, the second thing is either William Samoei Ruto achukue a leader from Kikuyu ama afanye juu chini aweze kuseparate the opposition party, that is the DCP party. Either achukue Kalonzo Musyoka kwa sababu watu wengi wanasupport Kalonzo Musyoka ili aweze to be elected again come 2027, ama achukue leader from Kikuyu Nation kama Ndindi Nyoro. Lakini Kithure Kindiki, walai William Samoei Ruto ataanguka. So my people, Hivyo ndivyo kuko. Subscribe, hit the notification button. Yeah, mambo inaendelea kuchemka na bado hatujafika 2027. Stay tuned.